Na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amelihutubia taifa leo akisema kwamba anatambua kilio cha wananchi dhidi ya kodi ya mafuta, lakini anasisitiza kwamba hatobadilisha sera zenye umuhimu wa kulinda mazingira na wala hatopunguza bei ya mafuta. Macron alitoa hotuba hiyo kufuatia malalamiko, maandamano na ghasia za siku 10 kupinga kodi mpya ya mafuta ili kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Nous devons donc entendre les protestations d'alarme sociale.
Ndiyo, ni lazima tusikilize kilio cha wananchi wetu, lakini haijatulazimu kuchukua hatua kupinga wajibu wetu wa leo na kesho, kwa sababu kuna kilio kikubwa zaidi cha kulinda mazingira. Ninaweza hata kuongeza kwamba ni ukosefu wa usawa wa kijamii ambayo wananchi wengi wanalaani na kujitokeza hii leo.
Hata hivyo, Rais Macron amelaani ghasia zilizotokea Ufaransa na majimbo yake ya ng'ambo wakati wa maandamano hayo. Ingawa amechukua msimamo huo mkali, kiongozi huyo katika kuwaridhisha waandamanaji amesema kutakuwa na marekebisho ya kodi hizo za mafuta kwa kutilia maanani kuongezeka kwa bei ya mafuta duniani ili kuepusha kuwaumiza wateja. Kabla ya hotuba hiyo, Rais Macron alikutana na baraza lake la mawaziri na wataalamu wa mazingira ili kuunda baraza kuu kwa ajili ya hali ya hewa inayowaleta pamoja wataalamu wa mazingira.